Hello, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribisha tena katika channel yetu pendwa. Leo nitafundisha juu ya kufahamu nini kinaendelea katika maisha yako, nini kinaendelea katika biashara yako, kwamba biashara hii nitadumu nayo ama nikifanya biashara hii nitaendelea nayo. Halafu una wachumba. Nilipigiwa simu na dada mmoja anasema ana wachumba watatu, hajui, na wote wanampenda na wote viwango viko sawa. Sasa hajui aolewe na nani au amwache nani ambaye watadumu naye maisha yake yote bila kuja kuachana. Sasa hii video nitaelekeza aidha uwe na mchumba au ndoa. Wakati mwingine unaishi kwenye ndoa ambayo huna uhakika kama mtadumu na hiyo ndoa, utafika mwisho wa maisha yako ukiwa na hiyo ndoa. Ndoa yenye uchungu, ndoa iliyojaa sumu. Wakati mwingine unafanya biashara fulani, unajiuliza hii biashara nitadumu nayo kweli? Ama unataka kufanya biashara mbili au tatu za aina tofauti, unajiuliza hii nitadumu nayo kweli? Hii nitatembea nayo maisha yangu yote? Kwa hiyo utatakiwa ufanye kama ifuatavyo. Utachukua marker pen. Unaweza ukachukua ya blue au nyeusi. Marker pen ya blue au nyeusi. Halafu utaandika chini ya unyayo wa mguu. Chini ya unyayo wa mguu wako utaandika jina lako. Kwa mfano, nitoe mfano, huu ni mguu. Halafu andika kwenye unyayo chini. Hiki ni kiganja. Sasa kwenye unyayo wa mguu. Hapa siwezi kuonyesha, lakini nadhani mguu unaofahamu. Kwenye nyayo andika usiku kabla ya kulala. Andika jina lako, labda unaitwa Lois, andika majina yako matatu. Labda unaitwa Lois, Zabron, Anania. Mfano wewe unaandika jina lako chini ya unyayo wa mguu, kwenye ule unyayo mweupe. Halafu utaandika niolewe na nani kati ya labda Zakaria, Antoni na Michael. Nani? Halafu ukishamaliza kuandika utaweka mikono yako. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unionyeshe katika hawa wanaume watatu ni nani atakuwa mume mwema kwangu, nani atanilea kama malikia, nani nitadumu naye mpaka mwisho wa maisha yangu, mpaka kifo kitutenganishe kwa amani na upendo. Halafu kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu, amen. Kama unatamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu Kristo, tamka kulingana na dini ulionayo. Halafu lala. Hakikisha chini ya uvungu kusiwe na kitu chochote. Utafanya hili zoezi kila siku kwa muda wa siku 7. Ndani ya siku 7 utakayemuota huyo ndio mchumba sahihi. Utafanya hivyo hivyo hata kwenye biashara. Labda unafanya biashara zako, hujui biashara hii utadumu nayo ama inakuingiza hasara, ama unataka kufanya biashara unajiuliza nifanye hii ama hii, ama unataka kwenda nchi fulani kwamba niende Kenya ama Uganda ama Ulaya au wapi, niende nchi gani? Fanya hivyo hivyo, andika jina lako chini ya unyayo. Kumbuka unyayo wako ni sehemu ambayo utatembelea, inakubeba kwenye mwili, inabeba mwili wako wote, inabeba maisha yako yote mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa maisha yako, mpaka kifo kikutenganishe na dunia. Kwa unyayo una nguvu sana. Na ndio maana watu tunashauri sana, ogopa sana hata mtu akikuchota unyayo, lakini ni rahisi kupangua. Sasa ukishaandika chochote, swali lolote kwamba hii biashara nitadumu nayo maisha yangu yote, ninaweka mtaji wa mamilioni ya pesa, je, nitadumu? Andika chini ya unyayo, subiria ndani ya siku 7. Kuvumilia wiki moja sio mbaya. Ndani ya siku 7 kila siku usiku andika, unaombea, Mwenyezi Mungu nionyeshe kwa nguvu ya unyayo wangu, je, hii biashara nitadumu nayo? Huyu mwanamke, huyu mwanaume nitadumu naye mpaka mwisho wa maisha yangu? Hii ndoa nitadumu nayo? Niolewe na nani? Nifanye kitu gani? Ndani ya siku 7 utaota. Utakachoota ukifanyie kazi ni ukweli. Ukiota biashara fulani, ukiota mchumba fulani, ukiota ndoa fulani, ifanyie kazi. Ni ukweli kabisa, huwa haidanganyi. Sasa pamoja na kwamba tunatumia sheria nguvu za ulimwengu, yani universe, pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Magonjwa sugu mbalimbali.
Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, Jumatatu mpaka Jumamosi, na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo. Unabagua vyakula, tumbo linajaa gesi muda wote, unasikia kiungulia, na kutibu kwa wiki 2 utapona, utakula kila chakula. Kama imefikia hatua mpaka unaharisha damu, unatapika damu, inaweza kaenda mpaka wiki 4, mwezi mmoja, lakini maximum huwa navitibu kwa wiki 2, kwa sababu pia nilishawahi kuviugua, ninavijua. Na ninatibu uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake, fibroids, myoma, matatizo yote, ugumba, maumivu makali wakati wa hedhi, dysmenorrhea, na kutibu kwa muda wa wiki 4, unapona kabisa. Na tunatuma kokote duniani, Tanzania, nje ya Tanzania na mahali popote pale. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Uvimbe wa tezi dume huu ni uvimbe hasa unasumbua wazee kuanzia miaka 60, unaziba njia ya mkojo. Tezi ya prostate inavimba, lakini inasababishwa na kutokufanya tendo la ndoa mara kwa mara, hasa unapokuwa kijana. Lakini kama tayari imeshatokea, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 6, mwezi mmoja mpaka wiki 6, unapona. Ni vizuri ukawahi mapema kabla hujafikia hatua ya kuwekewa mpira wa catheter. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Una shida ya pressure, dalili kubwa ya pressure ni kichwa kuuma sana, kiuno kuuma sana na miguu kuwaka moto. Na pressure inapoendelea kuwa juu sana inapanua moyo, unapata stroke, unakuwa ni mtu mwenye hasira, moyo wako unakosa amani, yani kitu kidogo unajisikia hasira. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, tutaishusha, itakaa kawaida. Na jifunze sana kufanya mazoezi. Sio mazoezi ya kunyanyua vitu vizito. Mazoezi mazuri kabisa aidha ni ya kuendesha baskeli au kufanya mazoezi ya aerobics ama kutembea kwa saa nzima. Yanasaidia sana moyo wako kuwa na nguvu na mishipa ya damu kufunguka. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Unasumbuliwa na magonjwa ya kisukari. Sukari ikiwa juu sana, mpendwa mtazamaji, sukari ni ugonjwa mbaya kabisa. Ugonjwa wa kisukari unaharibu macho, unaharibu nguvu za kiume, mwili unapoteza nguvu, unapata vidonda visivyopona, na nimeshuhudia wengine mpaka wakikatwa miguu, waking'olewa macho kwa sababu ya kisukari. Sukari inakuwa iko juu sana. Tunazo dawa kwa ajili ya kuishusha, inakaa kawaida, ndani ya mwezi mmoja inashuka kabisa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya macho. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, vitoto vya jicho hapa kwenye jicho jeupe kuelekea jeusi, kuna vinyama fulani vinakuwa vinavimba, huwa vinauma kama kuna mchanga na kuwasha. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, vinaisha kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, allergy. Unatibiwa kwa muda wa wiki moja. Kikohozi sugu unatibiwa kwa muda wa wiki 2. Asthma, pneumonia wiki 4 unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito kama hupendi kuwa mnene, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa inayosagika, mtu unachuchumaa gout, ukiinuka uwezi. Nilikutana na mama mmoja alikuwa ameandikiwa mpio hospitali, akaambiwa ana uric acid iko juu sana. Huyu mama alitumia dozi yangu kwa muda wa wiki 3 na amepona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya mgongo. Ukiinama ukiinuka unashindwa. Arthritis, rheumatism, dozi ni ya wiki 3 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, labda kwa sababu umeendesha sana baskeli, umeendesha sana pikipiki, umejichua sana masturbation, basi wakati mwingine inakuwa ni shida. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa mwili wako, upendwe na kila mtu, watu wafurahie kutumia pesa zao kwa ajili yako. Unakuwa na mvuto wa biashara, mvuto wa kuvuta pesa kwenye biashara yako. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.